Mama huyu mchawi leo aliweza kupata mpangaji mpya. Alimwambia karibu sana mwanangu, jisikie uko nyumbani. Mwamba alishukuru akasema nishakaribia, labda tu nipe utaratibu wa nyumba yako. Mama akamwambia umefanya vizuri kuuliza. Ukiachana na masuala ya kodi, hapa nyumbani kwangu kuna utaratibu ambao kila mmoja anatakiwa ufuate. Ukiwa mpangaji wangu hauruhusiwi kutoka wala kuingia ikishafika saa 6 usiku. Mwamba alisita kidogo na alijiuliza ni kwa nini, lakini alikubali akasema sawa. Mama akamwambia vizuri kama utakuwa umenielewa, na funguo yako hii hapa. Jamaa alipokea funguo tayari kuelekea kwenye chumba chake. Sasa wakati hajafika mbali, kuna binti aliweza kumuona kwa mbali kidogo.
Your name in my heart, I carry it still.
Binti anaonekana ni mwenye aibu sana, sasa sijui amemuelewa mshikaji, ila na jamaa amemtazama mpaka akajishtukia. Hakujaji sana, akaamua kusepa zake. Okay, tuache hii. Mida hii jamaa alikuwa akifutafuta viatu vyake hapa. Hana wasiwasi wowote, chumba kapata sehemu nzuri, haina makelele wala nini. Ila ni kitu kimoja tu hajafahamu bado. Unaambiwa mama mwenye nyumba hapa ni mchawi balaa. Sasa wakati anaendelea na usafi, binti naye anafika. Alimuita kaka, mambo. Si akageuka kumtazama anaimuita. Alishangaa sana ila akamwambia karibu. Binti anamwambia samahani kaka, ndoo zangu zimefungana, nilikuwa naomba msaada wa kuzitoa. Jamaa akicheki ni kweli, akasema ah, zimefungana, sawa, hamna shida. Basi ikabidi ainuke pale alipo ili asogee aweze kumsaidia binti. Akamwambia haya, shika huko na mimi nishike huku ili tuzivute. Wakawa wanavuta wote kwa pamoja. Ila sasa jamaa anashangaa, huyu binti vipi, mbona anatazama sana?
Vanillah.
Binti anashtuka anasema nini hiki nafanya? Bahati nzuri na ndoo zinaachia, ila hakuchelewa alikula kona. Sasa jamaa anabaki anajiuliza, huyu manzi ni aje huyu, mbona simuelewi? Ah, lakini fresh. Bahati mbaya huyu mama kashuhudia kila kitu na kwa sura yake inaonekana kabisa hajapenda kilichotokea. Sasa siku moja kuna mshikaji aliweza kumtoa jamaa pembeni. Mwamba haelewi, ni mpangaji mwenzake, lakini mshikaji akamwambia sikia, na kuona siku hizi uko karibu sana na binti. Usichokijua yule binti ni mtoto wa mwenye nyumba. Sasa huo ukaribu unaouleta unajiletea matatizo wewe mwenyewe. Sasa jamaa anashangaa huyu ni aje huyu? Akamwambia sikiliza, mimi na yule binti hakuna chochote kinachoendelea. Na kingine, kwani kuna ubaya gani mimi nikiwa karibu naye? Ni urafiki tu wa kawaida, sio mahusiano ya kimapenzi. Huyu jamaa akamwambia, ah, bado hujajua eh. Utajua kama nataka kukuharibia, lakini usichokijua huyu mama ni mchawi. Akamwambia achana naye utakufa, kisha akaondoka. Mwamba anasema huyu jamaa ananichukuliaje huyu? Hii inaonekana kabisa atakuwa anamtaka yule binti. Sasa hapa hakuna cha kusubiri tena, lazima niwe wa kwanza kumweleza binti kuwa nampenda. Siku inayofuata kuna mtu alikuja kutoa onyo kwa huyo kijana. Alimwambia, wewe kijana wewe, inaonekana umechoka kuishi, si ndio? Kosa lako ni kumwambia mpangaji mwenzako kuwa mwenye nyumba ni mchawi. Sasa chunga sana huo mdomo wako, vinginevyo utaondoka kwenye huu ulimwengu. Jamaa leo alimuita binti pembeni. Binti alikubali akamwambia na kusikiliza. Anamwambia kiukweli kabisa, toka nilivyokuona moyo wangu ulienda mbio sana. Na hii yote ni kwa sababu ya hekima na uzuri wako. Kibinti kinafurahi tu kinasema, mambo si ndo hayo. Anasema kiukweli bila wewe mimi sintoweza kutimiza ndoto zangu. Na kuahidi kitu kimoja, kama utanikubalia mimi nitakuwa mlinzi mkuu wa amani ya moyo wako. Binti aliinama kwanza, maana sio kwa maneno hayo. Ikabidi amuulize ni kweli unachokisema? Anasema hii ni kutoka ndani ya moyo wangu, nakupenda sana. Binti alifikiria kidogo kisha akamwambia nimekubali. Akamwambia nakupenda pia. Jamaa akasema ha, umenikubalia? Binti akasema ndio nimekubali. Jamaa alifurahi sana.
And I met you by chance, sikujua you would be my one. And I hate to admit, baby, unanichizisha kweli.
Mambo hayo. Sasa bahati mbaya huyu mama leo aliweza kuwaona kwa mara nyingine tena. Ila leo amechukia, anatamani kung'oa hata hiyo dirisha. Je, ni kwa nini apendezwi na hili jambo? Hebu twende sambamba. Sasa kumbe huyu binti ni mtoto wa huyu mama. Mama amecharuka anamwambia, hivi wewe una akili sawa sawa kweli? Unaweza kuniambia ulikuwa unafanya nini pale? Binti hana cha kujibu, amekaa kimya. Mama anamwambia sasa nisikilize, nikikuona tena na huyo mpangaji, mama yangu na kuvunja miguu, tumeelewana? Binti akasema nimekuelewa mama. Mama mwenye nyumba mida hii alikuwa anatoka. Sasa kabla hajapaa kwenda kwenye vikao vyake, anamuona jamaa amejilaza kibarazani. Anasema sasa nitafanyaje uchawi wakati ule mpuuzi uko pale? Alichofanya ni kumtumia mdudu aina ya mende. Lengo ni kumuondoa jamaa pale alipojilaza.
Sasa baada ya kumfukuza jamaa, akawa anaendelea na uchawi wake. Muda huo kuna mpangaji wa kike anatoka ndani na nguo zake ili afue. Sasa mbele yake anamuona mwenye nyumba. Leo mchana kweupe, mama anauita usafiri wake. Bibie aliona kila kitu. Bahati nzuri alifanikiwa kuchukua video ya hili tukio. Mama hana habari kama anarekodiwa. Anapanda usafiri wake baadaye huyo. Sasa ni usiku, wakati huu binti amelala usingizi. Akiwa usingizini kuna ndoto ilimjia. Ndoto hiyo alijiona yeye akiwa na mpenzi wake. Mpenzi wake anamwambia, nashukuru Mungu ndoa yetu imepita salama. Sasa tumeianza safari ya kutengeneza familia yetu mimi na wewe. Na kuahidi nitakuwa mwaminifu siku zote. Sasa wakati wanaendelea na mazungumzo, mama yake na binti aliweza kufika. Alimuita binti yake kwa hasira sana na mkononi alikamata kisu. Binti akaona akawa amesogea kwanza pembeni. Mama akawa anamfesi moja kwa moja mtaalamu. Mama amedhamiria kumuua jamaa. Binti alipiga yowe, lakini kumbe ilikuwa ni ndoto. Asee aliogopa sana. Siku ya leo wapangaji watatu waliweza kuweka kikao. Aliyeitisha ni huyo hapa, anamwambia bro na sister hapa. Nimewaita tujadili juu ya swala zima la mwenye nyumba wetu. Bila shaka mnajua kila kitu kinachoendelea. Tukiendelea kukaa kimya, sidhani kama kuna mtu atakuja afanikiwe kwenye maisha yake. Tutakaa kimya hadi lini? Kila siku matatizo hayaishi. Mara kulazwa nje, sijui paka kafia mlangoni. Ndugu zangu, mimi nimechoka bwana. Huyu mwingine akadakia akasema, sikilizeni niwaambie. Tufikiri kabla ya kutenda, tusije tukafanya mambo yakawa mabaya zaidi. Nadhani mnajua serikali haiamini kabisa mambo ya uchawi. Sasa sijui hili swala mnataka tulifikishe wapi? Binti akasema mimi ushahidi ninao. Kuna siku nilifanikiwa kumrekodi mama mwenye nyumba akifanya uchawi. Kwa hiyo swala hili hata mimi naliunga mkono, kwa sababu mambo anayoyafanya mwenye nyumba yanatuumiza sisi. Mipango haiendi, na hata ukitaka kuhama kwenye hii nyumba wala haiwezekani. Jamaa alifikiria akasema, ni kweli. Aliwaza na kuwazua, mwisho akamwambia lazima tufanye kitu. Akamwambia kwanza kabisa hili jambo lazima tumshirikishe binti yake. Walijikusanya na walikuwa wakisubiri mama afike. Mama muda huu ndo anafika. Anauliza, nyie vipi, mbona mmesimama njiani? Wote tulikuwa tunakusubiri wewe, na leo ndo mwisho wa mambo yako uliokuwa ukiyafanya. Kwa hiyo ujisalimishe, la sivyo kila mtu atajua kuanzia leo wewe ni mshirikina. Kwanza mama akawakataa. Yaani mtu kama mimi niwe mchawi, mmechanganyikiwa nini? Binti yake wa kumzaa anasema, mama usikatae, kila kitu kipo wazi sasa. Mama anasema, wewe mtoto ni mpuuzi, yaani unaungana nao wao? Mimi si mama yako wewe. Binti anamwambia mama, utanisamehe. Nimetoa ushirikiano wote kwa sababu sipendezwi na unachokifanya. Huyo binti anamwambia mama, bora uwe muwazi. Anamwambia oya, hebu muoneshe ili aamini kama tunajua kila kitu kuhusu yeye. Akamwambia mama, nadhani umeona kila kitu. Kama hutaki kuwa muwazi, sisi tutayaanika mambo yako yote hadharani. Mama ikabidi ashuke, anawaomba anasema, msifanye hivyo wanangu. Kuanzia leo naacha kila kitu. Aambia vizuri kama utakuwa umekubali. Sasa ingia ndani kavilete vitu vyako tuvichome watu wote hapa. Kuhusu kuchoma vitu vyake kidogo mama alisita. Niandikie kwenye comment nini ambacho anatakiwa wakifanye ili mama huyu aweze kuacha ushirikina moja kwa moja. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Naitwa Jizo Mastori.
Maisha yake ye anaendesha kwa kazi za kishirikina, kashinda kumuomba Mungu na roho yake imekosa huruma, kutwa machozi, vita, mitihani na mapenzi, yani watu wanapambana sana kinoma mundani.